Mtazamaji, nikukaribishe katika kipindi hiki maalumu, kipindi ambacho kinaangazia kiundani ushiriki wa TPHPA, mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu nchini Tanzania, mamlaka ambayo imeshiriki maonyesho haya tangia ilipofunguliwa pale tarehe 31 mpaka leo hii tarehe 8 mwezi wa 8 2024, ambapo maonyesho haya ya wakulima, wafugaji na wavuvi ya kimataifa nchini Tanzania, maonyesho ya nane nane yamefungwa rasmi. Na kwa siku ya leo basi, mpenzi mtazamaji, na kukutanisha moja kwa moja na mkurugenzi wa mamlaka hii Profesa Joseph Ndunguru, ambaye yeye anatupa taswira halisi ya kazi zile zinazofanywa na mamlaka, lakini bila kusahau tutakutana na wataalamu wote ambao wapo chini ya TPHPA. Jina langu ni Xavier Kapinga, basi nikukaribishe usikilize kwa makini, lakini nagusia tu kidogo kwa wewe mkulima ambaye unataka kulima kwa tija nchini Tanzania, pindi ambapo unakutana na visumbufu mashambani mwako, sehemu sahihi ya kuweza kukutana au sehemu sahihi ya kupata majawabu yako ni TPHPA, kwa sababu wao wanajibu ya kila aina ya kisumbufu ambacho kinasumbua kwenye mazao mbalimbali nchini Tanzania. Kwa maana hiyo basi, leo hii basi unaweza kupata wasaa wa kuweza kufahamu kiundani kazi na namna ya kuwapata hawa TPHPA.
Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania ni mamlaka ambayo ilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 4 ya mwaka 2020 na kupewa majukumu ya kusimamia masuala yote ya afya ya mimea pamoja na viuatilifu nchini Tanzania. Kazi mojawapo ya mamlaka ni kuhakikisha kwamba tunafanya udhibiti wa visumbufu vya mimea au vya mazao kwa maana ya magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao ili kuleta tija kwa wakulima. Baada ya kuundwa kwa mamlaka hii, serikali inategemea kuwe na ongezeko la tija, na ongezeko la tija linakuja kwa kudhibiti visumbufu vinavyo sumbua au vinavyoathiri uzalishaji wa mazao hapa nchini kwa maana ya magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao. Kwa mfano, uzalishaji wa mpunga au mchele kwa Tanzania umeongezeka sana, na hii imepelekea kuwa na utoshelevu wa chakula. Kwa hiyo mchango wa mamlaka hii ni kwamba mamlaka hii imeweza kudhibiti ndege waharibifu aina ya kwelea kwelea kwenye yale maeneo muhimu sana yanayozalisha mpunga. Kwa mfano, tumefanya udhibiti mzuri sana pale kwenye bonde la Ruvu Kibaha kule, lakini pia tumefanya udhibiti wa ndege aina ya kwelea kwelea Mbeya, eneo la Mbarali na mabonde mengine yanayozalisha mpunga na maeneo mengine kama Kilosa, Mvomero tumefanya udhibiti, na hii imepelekea ongezeko la tija. Sasa tija ikiongezeka, tunajua kwamba inaenda kuleta kuimarisha usalama wa chakula, lakini pia tija ikiongezeka inaenda kuleta ajira. Vijana wengi wanaajiriwa katika maeneo mbalimbali ya mnyororo wa thamani wa mazao hayo. Lakini pia tija ikiongezeka inaenda kuchangia katika uzalishaji wa malighafi ambayo yanaingia kwenye viwanda vyetu. Lakini pia tija ikiongezeka inaenda kufungua masoko. Moja ya kazi ya mamlaka hii pia ni kusaidia uanzishwaji wa masoko. Lakini sio tu uanzishaji wa masoko, pia ni kuangalia, ni kutoa vibali vya usafi wa mimea, yani phytosanitary certificate kwa mazao ambayo tunapeleka nje ili yakakidhi viwango vya masoko ya kimataifa. Lakini pia tunafanya ukaguzi wa visumbufu kwenye mazao ambayo yanaletwa ndani ya nchi yetu. Lakini pia moja ya kazi nyingine ya mamlaka ni kusimamia au kudhibiti matumizi ya viuatilifu hapa Tanzania, kuanzia usajili, lakini pia kutoa elimu kwa wafanyabiashara na wadau. Tunafanya hivi ili kulinda afya ya walaji, lakini afya ya wanyama pamoja na afya ya mazingira, kuanzia kwenye ngazi ya utengenezaji, usafirishaji, utumiaji, uuzaji, kwenda mpaka kwa mkulima. Kwa hiyo niwakaribishe sana wadau kwa maana ya wakulima, Lakini pia wafanyabiashara waje hapa wapate taarifa pamoja na kwenye banda letu, pamoja na mbinu mbalimbali ambazo tunatumia kudhibiti visumbufu vya mimea ikiwemo matumizi ya drones. Watakuja watapata maelezo hapa, lakini pia watajionea kwa macho visumbufu ambavyo mamlaka inashughulika navyo, lakini pia wataona vifaa vya kunyunyizia viuatilifu kwa njia sahihi na watapata maelezo kwa njia sahihi. Lakini wale wafanyabiashara pia watajipatia maelezo ya vitu gani vinahitajika kama mtu anataka kusafirisha mazao kwenda nje, ni vitu gani vinahitajika, na mtu anayetaka kuingiza mazao kufanya biashara ya kuingiza mazao hapa nchini.
Na tunazungumza basi na wataalamu ambao wako katika banda hili kutaka kujua kile ambacho walikuwa wakikieleza kwa wakulima na kile ambacho kilikuwa kinawavutia sana wakulima na wengi ambao walikuwa wakitembelea mabanda haya ya Nane Nane mwaka huu 2024.
Kazi yetu kubwa ni kufanya udhibiti wa baa la panya. Tunafanyaje udhibiti? Kitu ambacho kikubwa tunakifanya kwanza ni kumwelekeza mkulima namna bora ya kufanya hicho kilimo chake ili aweze kuepukana na baa la panya na mwisho wa siku aweze kuwa na kilimo ambacho kina tija. Tuwe na uhakika wa kuwa na chakula katika nchi yetu. Na sisi kama mamlaka kupitia kitengo hiki tunafanya udhibiti kama nilivyosema, kwa kumwelekeza mkulima mbinu mbalimbali, na tunaamini wakulima karibu wote kwa sasa wanafahamu mbinu bora za kilimo. Sisi tunaenda kuwasaidia pale ambapo sasa wao kama wao wanakuwa wameshindwa kupambana na huyu kisumbufu anayeitwa panya, na hatuwezi kuacha wakiwa wameshindwa, lazima tuingilie kati kuhakikisha kwamba wanapata mimea yao pamoja na mazao vinaenda vizuri, ili tuwe na chakula cha kutosha katika nchi yetu. Na kitengo hiki cha udhibiti wa panya kinachangia kwa kiasi kikubwa sana kufanya nchi iwe na utoshelevu wa chakula. Nikichukulia kwa mwaka 2023, mwaka 2024 tumekuwa na mlipuko wa panya katika maeneo mengi sana ya nchi yetu, takribani wilaya 54 katika mikoa 16 ya nchi yetu. Lakini kama mamlaka imeweza kujitahidi kuwezesha wataalamu wake kuwa na viuatilifu vya kutosha kwa ajili ya kwenda kumsaidia mkulima katika hizo wilaya zote kuweza kupambana na kudhibiti baa la panya ili wakulima wetu waweze kuwa na kilimo chenye tija, waweze kuokoa mazao yao. Tunaamini kupitia kuwa na kilimo ambacho kina tija wanapata faida nyingi sana, na nchi kwa ujumla inakuwa na utoshelevu wa chakula. Na kwa mwaka 2023-2024 tumeweza kuwafikia takribani wakulima 58,000 na tumeweza kuokoa ekari 358,000 za wakulima katika mazao mbalimbali nchini kwetu.
Ni panya gani hasa ambao hao wamekuwa wakisumbua kwenye mashamba ya wakulima?
Kuna panya tunamuita panya shamba. Zipo aina nyingi kama tano zinazosumbua katika nchi yetu ya Tanzania, lakini panya shamba ndo ambaye huwezi kumkosa katika mazingira yote utakakoenda. Yeye ndo anasababisha mlipuko kwa kiasi kikubwa sana, na ni kwa sababu tu jinsi uzalianaji wao ulivyo. Labda tu niseme kwa kifupi, panya shamba yeye anachukua mimba kwa siku 21 tu, na baada ya hizo siku 21 panya huyo jike anazaa. Ana uwezo wa kuzaa watoto hadi 20 au zaidi ya 20. Na hao watoto pia baada ya miezi 2 hadi 3 wanakuwa na uwezo wa kuweza kuzaa. Sasa unaweza ukaona, na licha ya hiyo sasa akizaa baada ya masaa 24 baada ya kuzaa, panya jike kama mazingira yanamruhusu anaweza pia kubeba mimba tena. Sasa unaweza ukaona ni kwa jinsi gani kwa muda mfupi tunaweza kuwa na idadi kubwa ya panya ambao kwa mkulima kikawaida mmoja mmoja ni rahisi sana kuweza kudhibiti na kuwa na kilimo ambacho kina tija.
Njia nyepesi ya kuweza kuwadhibiti panya shamba ni ipi?
Tunasema panya sisi ili awepo sehemu anahitaji vitu vikubwa viwili. Kitu cha kwanza ni chakula na kitu cha pili ni maficho. Sasa chakula obviously vipo, kipo, maana si ndio tunachopanda, ndio mazao ambayo yanakuwa. Sasa kwenye habari sasa ya maficho ni changamoto kwa wakulima wengi sana. Mashamba mengi yanakuwa ni katikati ya vichaka, Na mashamba mengi sana hayafanyiwi palizi kwa wakati. Mashamba mengi sana hata mkulima anapovuna chakula, kuna wale ambao wana tabia ya kuweza kuacha mazao shambani pia kwa muda mrefu. Kwa hiyo hivyo vyote vinachangia kwenye kumwezesha panya kukaa katika mahali pale kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa kifupi ni usafi wa mashamba, wazingatie hilo. Kwa sababu kwa kuna usafi wa mashamba, panya hawezi kukaa sehemu ambayo ni nyeupe.
Kuwadhibiti ndege hawa ni tija gani taifa linapata au mkulima anapata faida kiasi gani?
Visumbufu vya mlipuko ni viumbe wanaoshambulia mazao ambao hutokea kwa wingi na kwa ghafla sana kama kwelea kwelea, ndege hawa, halafu tuna nzige pia, na kwa sababu huwa kwa wingi na wana uwezo mkubwa wa kuhama kutoka nchi moja kwenda nyingine, mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, wana uwezo wa kushambulia mazao na kula kiwango kikubwa ndani ya siku chache tu. Na sasa kwa sababu hiyo, kwa mfano tukichukulia kundi dogo sana la nzige linakuwa na nzige milioni 40, na kundi hili lina uwezo wa kula chakula ambacho kingeliwa na watu 35,000 ndani ya siku moja. Kwelea kwelea hawa huwa kwenye makundi ya mamilioni. Kundi dogo lenye kwelea kwelea milioni 2 linaweza kushambulia nafaka tani 50 kwa siku moja, na unaweza kuona, unaweza kuwa na makundi mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni makundi, ni viumbe ambao ni hatari kwa usalama wa chakula. Kwa hiyo TPHPA au Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania ipo kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa chakula ndani ya nchi unalindwa kwa nguvu kubwa. Nini kinafanyika? Mlipuko unapotokea wa kwelea kwelea ama wa nzige ama wa viwavi jeshi, tunapokea taarifa kutoka eneo husika, kutoka kwa mkurugenzi wa wilaya husika kwamba kuna mlipuko au kuna baa limetokea sehemu hii. Kwa hiyo sisi huangalia ni kulingana na kisumbufu chenyewe, tunatafuta ni njia gani tunatumia. Kwa mfano, unapokuwa ni kwelea kwelea, jambo la kwanza tunakwenda kubaini wapi wanalala ama wapi wanazaliana. Tukishatafuta maeneo hayo wanakolala na wanakozaliana, ndege inakwenda, ndege maalumu ya kilimo yenye rubani inakwenda kumwaga sumu maeneo hayo ambako kwelea wanalala, na hivyo kuwaua kwa kiwango kikubwa na kuweza kuwapunguza wingi wao na kupunguza kiwango cha uharibifu wa chakula. Ama tunaweza kutumia ndege nyuki zisizo na rubani kwa ajili ya kufanya kazi hii. Hili linaenda sambamba na inapotokea mlipuko wa nzige hawa wa jangwani ama nzige wekundu, vifaa hivi pia hutumika.
Nikushukuru sana.
Asante sana, ninakushukuru pia.
TPHPA ni wataalamu. Tukisema wataalamu ni wanaendana na teknolojia, lakini sio tu teknolojia, wana vifaa vya kisasa na wanatumia elimu na utaalamu wa hali ya juu sana kukabiliana na visumbufu, lakini vile vile kuhakikisha mimea inakuwa na afya ile ambayo italeta tija kwa mkulima, mwisho wa siku basi ichangie katika pato letu la taifa.
Lengo la kituo hiki ni kupunguza matumizi makubwa ya viuatilifu vyenye sumu kwa njia na teknolojia rahisi na rafiki ili kulinda afya ya mlaji, uzalishaji, kutunza mazingira yetu na hata kuwezesha ushindani wa soko la kimataifa. Kwa mfano, pale nyumbani kwako una mwembe ambao lengo la mwembe ule ni kwamba upate matunda uyatumie kwa shughuli zako. Mwembe umechavua, yamekomaa, lakini mwisho wa siku unakuta embe linadonolewa na mdudu, linaanguka na kupoteza ubora wake wa 100%. Sasa kama Kituo cha Kitaifa cha Kudhibiti Visumbufu vya Mimea, kuna utaalamu wa kutega hao wadudu na kuangamiza kwa njia ya kibiolojia. Kuna mdudu anaitwa nzi wa matunda ambaye ni huyu hapa. Kwenye huu mtego zimewekwa homoni za kike. Yule mdudu nzi atatoka huko aliko, atakuja hapa akifikiria kwamba anakuja kukutana na nzi wa matunda jike, lakini atakachokutana nacho hapa ni homoni tu ya yule jike. Lakini vile vile kuna kiuatilifu fulani ambacho tunakiweka hapa, na hatimaye yule mdudu nzi atakufa. Kwa hiyo tutakuwa tumemwangamiza Yule nzi anayeharibu matunda yetu kwa njia ya kibiolojia bila kutumia kiuatilifu. Hivyo moja kwa moja katika swala zima la kuongeza ushindani wa soko la kimataifa, sisi ni sehemu ya dunia na kimataifa. Ukienda kuuza embe lako hilo ambalo halijaguswa na kiuatilifu cha aina yoyote na likiwa katika sura nzuri na ubora, basi hata bei yake nayo inakuwa ni kubwa. Vile vile umetunza mazingira pamoja na kulinda afya ya mlaji na mzalishaji.
Mtazamaji, ni mtaalamu huyo kutoka TPHPA akielezea kitaalamu kabisa jinsi gani ambavyo wanadhibiti wadudu wasumbufu au waharibifu wa mazao kwa kutumia njia za kibiolojia, kutumia wadudu wenzao au kama alivyoelezea kutumia mitego ya kibiolojia. Tunazungumza basi na mtaalamu mwingine ambaye yuko hapa katika eneo la kudhibiti visumbufu. Karibu sana.
Tunaposema vinyunyizi tunamaanisha kwamba ni hivi vifaa ambavyo vinavyotumika kunyunyiza viuatilifu kwenye mimea. Lengo la kitengo hiki ni kuhakikisha kwamba matumizi ya viuatilifu yanakuwa salama au sahihi, kwa maana kwamba unapokuwa na kile kiuatilifu chako hakikisha unakifikisha pale ambapo palipokusudiwa, kwa maana kwamba kwa yule kisumbufu aliyelengwa. Nini tafsiri yake au nini faida yake? Ni kwamba unapokuwa una kiuatilifu chako ukakitumia kwa usahihi kikafika pale tu palipolengwa, ina maana utasababisha kusiwe na madhara kwa mazingira, kwa sababu hautapeleka tofauti na pale ambapo wewe umekusudia. Kwa hiyo itasaidia kuokoa mazingira yetu yasiharibike, usichafue vyanzo vya maji, usiharibu viumbe vingine ambavyo havijakusudiwa, unaona. Lakini pia unasaidia usiwe na mabaki mengi ya viuatilifu kwenye chakula. Sasa hiki kitengo au faida ambayo tunaipata kwa kutoa hii elimu kwa wakulima wetu ina uhusiano wa moja kwa moja hata kwenye biashara za kimataifa. Kwa mfano, ukichukua mzigo labda unapeleka nchi za wenzetu, wale wenzetu wako makini sana. Mzigo unapoingia huwa wanapima, aidha yawe matunda kwa mfano parachichi au chakula chochote kile, huwa kabla hawajakipokea na kuwapa wananchi wao, huwa wanapima kwanza kuangalia kiwango cha mabaki ya sumu kilichomo kwenye chakula. Kwa hiyo kuna kiwango ambacho kimataifa kimesetiwa kwa kila zao. Sasa wanaangalia huu mzigo umetoka Tanzania, wanapima, wakiona yale mabaki ya sumu yamezidi kile kiwango ambacho kimataifa kinaruhusiwa, huwa ule mzigo unakataliwa na unaambiwa urudishwe kwa nchi iliyotoka. Hiyo inakuwa ni aibu kwa taifa. Ina maana kwamba nchi kama nchi haikuwa makini wakati wanaucertify, wanaupa kibali ule mzigo utoke, kumbe ulikuwa haujakidhi viwango vya kimataifa. Kwa hiyo tukitoa elimu hii kwa wakulima itatusaidia sana kuokoa pesa za kigeni zisiweze kupotea.
Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu TPHPA wamekuja na vitengo vyao vyote. Lengo ni moja tu, kwamba wewe Mtanzania ambaye utakitizama kipindi hiki usikose chochote kile. Inawezekana kitengo cha kwanza kisikuhusu, lakini kuna kitengo ambacho kitahusu lile jambo ambalo linakusibu.
Katika kitengo hiki tunafanya kazi kubwa moja, tuna regulate biashara ya mazao ya kilimo nje ya nchi na ndani ya nchi. Kwa mfano, kama kuna mkulima anazalisha akiwa na lengo la kuuza nje ya nchi, tutataka kujua lile soko tunalo target lina requirements zipi. Kwa hiyo sisi kama Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu tutamfundisha mkulima azalishe kulingana na mahitaji ya soko. Tutamguide mkulima kuanzia shambani, kwenye mbinu bora za kilimo, matumizi sahihi ya viuatilifu mpaka atakapofikia kuvuna mazao yake. Atakapovuna tutaenda kwenye ile sehemu anayofanyia packing, tutaangalia, tutahakikisha kwamba atakapopaki mazao yale yanaendana na zile standard za sokoni. Na baada ya hapo tutampa cheti cha usafi ambacho kinaitwa phytosanitary certificate ambacho kitamsaidia kupeleka mazao yake, ni kama passport ya mazao kwenda nchi za nje. Kwa upande mwingine, kama kuna mtu anafanya biashara ya mazao ya kilimo ambayo anaagiza kutoka nchi nyingine kuingiza Tanzania, mtu huyo naye kule ambako anatakiwa atoe yale mazao, tutawapa requirement za kwetu.
Kwamba unaleta kwa mfano hizi ni baby carrot, utazileta, lakini tutataka mazao haya yasiwe na mdudu fulani na mdudu fulani na magonjwa fulani fulani ambayo yatakuwa na impact kubwa kwa kilimo chetu. Tunajua taifa letu na uchumi wake unategemea kilimo, kwa hiyo ni mandate yetu kukilinda kilimo chetu. Kupitia biashara hii ya mazao ya kilimo nje na ndani ya nchi, tusilete wadudu na magonjwa yenye athari kubwa ambayo tunaita phytosanitary importance. Tukiona kuna tatizo, tutachukua sampuli kama unavyoziona hapa, tutakuja nazo kwenye maabara zetu za afya ya mimea, tutapanda hizi mbegu kwenye petri dish. Hii ni laminar chamber. Kwa hiyo tutatumia hizi nutrient agar kwa ajili ya microorganism kama fungus na bakteria kuota. Kwa hiyo tutaandaa hizi mbegu zetu kwenye petri dish, lakini tutatumia nutrient agar pamoja na distilled water kutengeneza solution ambayo tutaweka kwenye petri dish, tutaweka na hizi mbegu. Lengo la hii nutrient agar ni kuhakikisha kwamba kama kuna any microorganism kwenye hii mbegu naye ataota. Akishaota tutaenda sasa kumkagua kuona huyu ni nani, na ndio lengo la hii darubini hapa. Tutachukua ile petri dish yenye mbegu zilizoota, na kama kuna microorganism aliyeota tutamwangalia kwa kupitia darubini na tutamtambua kutokana na rangi yake na morphology yake, muonekano wake. Kama hatutakuwa na uthibitisho wa moja kwa moja kwamba huyu ni yule mbaya tuliyesema asiingie nchini, tutaenda mbele zaidi. Tutatoa vinasaba vyake ambavyo tunasema ni DNA, tuta extract DNA yake, tutafuata procedure zote. Kuna kitu tunaitwa polymerase chain reaction ambayo ni PCR, tutafanya. Tutakuwa na DNA yake. Baada ya kufanya hiyo polymerase chain reaction, tutakuwa na DNA ya kiumbe husika. Tunaweza tukafanya gel electrophoresis ili kupata ukubwa wa genome ya huyo kiumbe. Huo ukubwa wa genome unaweza ukatuonyesha okay, huyu labda alikuwa ni Fusarium ama ni aflatoxin. Kwa hiyo tunaweza tukacompare na ile ya kwenye database.
Kwa sehemu ambayo mimi naizungumzia leo inahusika na bayoanuai ya mimea, na hapa kuna maeneo makubwa mawili ambayo ninayazungumzia ambayo yanahusisha vitengo vikubwa viwili. Kitengo cha kwanza ni kitengo cha taifa cha hifadhi ya sampuli kavu za mimea, yaani National Herbarium of Tanzania. Kitengo hiki kinajihusisha na uhifadhi wa bayoanuai kwa maana ya sampuli kavu za mimea. Kitengo hiki kina wajibu wa kutambua na kujua rasilimali kubwa ya mimea iliyoko katika nchi ya Tanzania, na sampuli hizo zikishakusanywa zinakaushwa na kuwa katika hali ya ukavu, lakini ikiwa na sehemu muhimu za mmea kwa ajili ya utambuzi. Na sehemu hii ya mmea ambayo inakuwa imehifadhiwa na kukaushwa inasaidia wataalamu wa utambuzi wa mimea kuweza kutambua mmea uko katika familia gani, uko katika kundi gani. Ikiwa kuna mwananchi au mtu yeyote ambaye atakuwa na aina yoyote ya mmea na anashindwa kuitambua, kuijua ni aina gani ya mmea na iko katika kundi gani na sifa zipi, wataalamu hapa wapo kwa ajili ya kufanya utambuzi huo na huduma hiyo inatolewa. Lakini eneo hili sasa ni uhifadhi sasa wa mbegu ambazo zinaweza kusaidia kama zikipotea basi ziweze kutumika au tuweze kuzipata tena kuzitumia kama tunazihitaji. Kwa maana hiyo ninaweza nikasema kwamba tunapozikusanya hizi aina mbalimbali za mimea, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba rasilimali hii mimea tunahakikisha kwanza tunakuwa nayo kama taifa, kwamba wakati wote tutakapohitaji kuitumia basi na kuwepo kwa ajili ya matumizi. Lakini pia tunazikusanya na kuzihifadhi ili ziweze kuwepo kwa kizazi hiki na kizazi kinachokuja, kwa sababu kadri tunavyoendelea mazingira yanabadilika. Kuna baadhi ya vitu tunavipoteza kutokana na, kwa mfano mkubwa tu sasa hivi tuna changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi yamekuja na changamoto nyingi. Maana yake ni kwamba kusipokuwa na juhudi za makusudi za kuzikusanya hizi na kuzihifadhi, itafikia mahali kuna baadhi ya mimea tutaipoteza kabisa na hatutaweza kuipata tena. Ndio maana kunakuwa na juhudi kama hizi. Lakini pia tumekuwa na maendeleo makubwa katika miaka hivi karibuni. Maendeleo ni mazuri, lakini maendeleo yanakuja pia na changamoto zake.
Maendeleo, tunapanua miji, tunajenga majengo, tunatengeneza barabara, ni kitu kizuri na ni lazima tufanye hivyo kwa sababu tunahitaji maendeleo. Lakini tusipokuwa na utaratibu kama huu, maana yake katika shughuli hizo za kupanua maeneo na shughuli kubwa kwa mfano za kilimo na kupanua mashamba, tusipohifadhi hizi, maana yake kuna baadhi ya mimea itapotea na hatutakuwa nayo tena.
Okay, kwa jina naitwa Linda Mshana, ni meneja masoko na uhamasishaji mfuko wa Self. Sisi ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha na tunatoa huduma mbalimbali kwa wananchi wa Tanzania, na ikiwa ni pamoja na mikopo, elimu ya fedha na huduma ya bima. Kwa mwaka huu tuko katika maonyesho ya Nane Nane ambayo yanafanyika hapa Dodoma, na tuko hapa kutoa fursa mbalimbali kwa wananchi, haswa ambao wanajishughulisha na shughuli za kilimo, uvuvi na ufugaji. Tuna mikopo kwa ajili yao ambayo imetengenezwa hususani kwa ajili ya kukidhi mahitaji yao ya kilimo. Ukitaka kukopa kwa ajili ya mbolea, ukitaka kukopa kwa ajili ya kuendeleza shamba, mifugo, kuongeza mifugo, tunakukaribisha sana uweze kuja na kupata elimu hiyo. Lakini vile tuna mikopo aina nyingine ambayo ukifika mahali hapa tutakujulisha, kama ya kuboresha makazi, asasi zingine za kifedha, taasisi zinazokopesha wakulima, tunawakaribisha sana waweze kukopa ili waweze kuendeleza kukopesha. Lakini wafanyakazi pia wa taasisi za serikali wote tunawakaribisha. Na siku ya leo pia tutapata nafasi ya kumtembelea mnufaika mmoja ambaye amenufaika na mfuko wetu wa Self ambayo yuko katika viwanja hivi hivi vya hapa Nane Nane, ili kukutia wewe hamasa mwananchi ulioko mahali hapa unatuangalia kuja kuchukua fursa hii na wewe uweze kuwa mmoja wapo wa wanufaika. Asanteni na karibuni sana kwenye banda letu.